Ile kazi mtu afanya mbeleni ndio uweze kujua kama akipatiwa ingine ataweza. Kila wizara ambayo alisimamia ilikuwa inaenda sawa, si ndio? Ama namna gani? Zilikuwa inaenda sawa mpaka akapatiwa hata coordination ya serikali ndio asaidie Uhuru kazi hiyo ya kucoordinate serikali, si ndio? Alikuwa anapatiwa kama hawezi, si ni kwa sababu anaweza. Shinda ile tuko naye Kenya ni watu wengi kusema wanaweza na hawawezi, wengi wa mdomo. Kama hii serikali ni ya mdomo tu, sawa sawa, lakini si kama vile Mheshimiwa Matiang'i ameeleza, sisi tuko United Opposition, tuko pamoja, hii timu yote na Bwana Riggy G na Bwana Kalonzo na Bwana Tembe, Bwana Yunji, timu nyingine tunaenda pamoja, sawa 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 sawa, ndio tuweze kutimua hawa mbio. Chama yangu ya PNU na chama ya Jubilee tumeshikana kufanya kazi pamoja. Hiyo haimaanishi tumetenga wengine, hapana, ni kujipanga panga ndio tuwe wengi tuende mbele. Hiyo ni sawa. Sasa kama serikali imeshindwa na ile inaitwa majukumu ya kimsingi, kuna ile majukumu katika dunia yote, majukumu ya kimsingi ya serikali. Ya kwanza ni security. Serikali imeshindwa, hata ndio imekuwa source ya insecurity Kenya, si ndio? Si ndio inashuti watoto, si ndio? Si ndio inabeba mangoons kupeleka kwa mikutano? Si polisi wanashirikiana na mangoons? Sasa source ya insecurity ile kubwa Kenya ni nini? Ni serikali, si ndio? Yale majukumu mengine, elimu, afya, kila kitu wameshindwa. Hapa just namalizia tu, mnakumbuka hii mambo ya chai tulikuwa tumetengeneza, si ndio? Mimi nikiwa waziri na akiwa chairman, tukatengeneza chai, bei ikaenda juu, tukaweka ile inaitwa guaranteed minimum return, si ndio? Walikuja wakatoa. Sasa pande hii ya Rift Valley inaitwa West of Rift, saa hii mnapata zero. Hata mnaombewa loan ndio mpewe pesa, kwa sababu pesa imeporwa ya chai, na naona tuko kwa chai leo. Hiyo inaweza endelea? Inaweza endelea? Si tunasema one term, one term. Harambee, harambee! Wakisii na Wameru tuko pamoja, asanteni. Mungu.